Ndugu zangu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kutoa taarifa ya tukio la ajali ya radi ambayo ilitokea katika wilaya ya Bukombe katika shule ya msingi Businda, shule ya sekondari Businda, ambapo leo kulikuwa na mvua iliyonyesha ikiambatana na radi, na radi iliweza kupiga wanafunzi walikuwa darasani wanasoma wa kidato cha tatu katika mwendelezo wao wa kawaida wa kuhudhuria masomo. Ni bahati mbaya sana radi ilipiga ndani ya darasa, na tukio hilo kwa kweli limetupa mshtuko mkubwa, limesababisha madhara makubwa, na hivi ninavyozungumza watoto 51 tunao katika hospitali yetu ya wilaya ya Bukombe tukiwahudumia. Watoto 31 wapo katika hospitali ya Maganzo St. Pio pia wakihudumiwa. Tunawapongeza sana wataalamu wetu wa sekta ya afya. Baada ya kupata taarifa wamekimbia, wamefika kwa wakati, na kwa kweli wamewezesha kuokoa vifo vya watoto wengi, na hali yao mpaka saa hizi imeweza kuwa nzuri kwa kazi kubwa walioifanya. Nawapongeza kwa sababu wamefanya kazi kama timu moja, na ninavyozungumza watoto wote walioko katika hizo hospitali nilizotaja wanaendelea vizuri na wanahudumiwa. Ni bahati mbaya sana katika tukio hilo, kama nilivyosema, tumeweza kupoteza baadhi ya wanafunzi. Wanafunzi 7 wamefariki, 6 wamefariki papo hapo na mmoja amefariki akiwa anakimbizwa hospitalini, na walioko hospitali wote sasa wanaendelea vizuri. Tunao watoto wawili ambao wako serious na tunafanya mpango wa kukimbiza kwenda hospitali ya Bugando kwa ajili ya kwenda kupata huduma ya madaktari bingwa zaidi. Lakini naomba niwahakikishie na nitoe hofu wa Tanzania wote, watu wenye nguvu, kwamba serikali imechukua hatua, inafanya kazi kubwa, na tuna imani kwa mapenzi ya Mungu atajalia wote walionusurika wanaweza wakawa salama, kwa sababu huduma inayotolewa kwa kweli ni inayostahili. Nashukuru sana, niwape pole wote waliokumbwa na majanga haya, na niwaombe tu tuendelee kuombeana mbele za Mungu ili watoto wetu ambao ni majeruhi waweze kurecover katika muda mfupi na waweze kujiunga na shughuli za ujenzi wa taifa. Zaidi ya hapo, taarifa tutaendelea kupeana na taratibu zingine zitakavyoendelea tutaendelea kupeana taarifa. Tunategemea pia timu ya mkoa itaingia muda wote kuungana na sisi kwa ajili ya shughuli hii. Asanteni sana kwa kunisikiliza, nawashukuru sana.
Labda pengine ungezungumzia baada ya tukio la leo, hali ya masomo itaendeleaje au baadaye?
Tutaitoa baadaye. Tutaitoa baadaye baada ya.